Moyo mtu mmoja tu nimalize. Wewe mtu ambaye watu wamesha kukatia tamaa, umekaa vikao na mabalozi, shangazi yako alikuja na mama yako wakakukalisha pale na mamkubwa kwenye nyumba yenu ya babu, wakakukalisha kikao uache dhambi ukashindwa. Ilifika wakati wakakukatia tamaa, hawakuhesabu kama mwanafamilia wao. Mtaani kwako wameshakukataa, wanakuhesabu wewe ni kibaka tu, wanakuhesabu wewe ni mwizi, wanakuhesabu wewe malaya, wanakuhesabu wewe ni danga. Alafu wakikuangalia hata kama hauna, wanasema huyu ana ngoma, wanacheza mbali na wewe. Wamekutenga, jamii imekutenga, hata kanisa likakutenga, watu wakakutenga. Ninataka nikupe moyo. Kuna mtu mmoja alikuwa amepinda. Wewe unasema wewe umepinda. Sasa Biblia imemueleza mtu mmoja aliyekuwa amepinda. Mwanangu alikuwa amepinda. Wewe unasema umepinda kwa sababu unakunywa visungola. Unasema umepinda kwa sababu unashindwa tu kuacha umalaya. Unasema umepinda kwa sababu umeshindwa kuacha ulevi. Nataka nikuhakikishie bado haujapinda. Kuna mwamba alikuwa amepinda, hakuna aliyemwona, akategemea atanyoka. Nisikilize, mimi nimetumwa na Mungu kukuhubiria, lakini yule mwamba alikuwa amepinda. Mungu ametuma mtu akamhubirie, mpaka mwamba aliyetumwa kuhubiri akakataa. Akasema Mungu, huyu haiwezekani. Mungu akamwambia, ukisoma Matendo ya Mitume 9 ule mstari wa 15, Bwana akamwambia Anania, akasema Anania, nenda kwa yule jamaa. Jamaa anaitwa Sauli, kazi yake kubwa ni kuua watu. Wewe si mwizi, unapola tu simu za watu, alafu unajihesabia umepinda. Eti waliopinda wapite mbele na wewe unapita. Mwamba alikuwa muuaji. Alafu alipokuwa muuaji, alikuwa muuaji wa kitaifa. Taifa likamuogopa. Alafu alikuwa hauwezi. Wewe unasema umeua eti kisa mtu amekuibia mke. Yeye alikuwa anaua watu wanaohubiri habari njema. Wewe ukiona na kuhubiria habari njema utaishia kunitukana. Utatema mate atakauka, sina hata habari. Na matusi yako sijayasikia. Umejitahidi sana, umenirushia mawe, umenimwagia maji au umenimwagia pombe. Sasa huyu mwamba alikuwa anamaliza kazi. Akikukamata unahubiri, anamaliza kazi, anakuchinjiria mbali. Akamwona mtu anahubiri, akamchinja mbali. Akaenda kwa wengine wanahubiri, akawakata vichwa vyao, akawatupa vichwa vyao mbali. Lakini nisikilize, siku moja Yesu akasema, huyu jamaa ni mwenye dhambi, lakini mimi bado nampenda, lakini bado nampenda, lakini bado nampenda. Dunia haijui kupenda, Yesu anajua kupenda. Kuna watu wanasema wanampenda, wakaimba na wimbo, ukimwona nani ujue bado nampenda. Lakini Yesu ndo anajua kupenda, anajua kupenda. Alipomuona muuaji akajua kumpenda. Anapokuona mzinzi anajua kukupenda. Anapokuona shoga anajua kukupenda. Anapokuona malaya anajua kukupenda. Anapokuona muongo anajua kukupenda. Anapokuona mzinzi anajua kukupenda. Anapenda watu. Akampenda Sauli, akamwambia Anania, mtumishi wangu, hebu nenda kwa Sauli. Anania akagoma, akasema, Mungu, nikienda kwa Sauli nimejipeleka, Mungu niache, sitaki kumwendea Sauli. Mungu akasema, usimwite tena muuaji, kwa sababu ni chombo nilichokichagua mimi, nimekwisha kukitakasa. Aliyekuwa muuaji, Anania akamwendea Sauli, akamwambia Sauli, nina neno la Bwana juu yako. Akamwombea Sauli, Sauli akapona, Sauli akaibuka. Alikuwa anaenda kuua watu, akapewa maiki mwanangu, akapewa maiki mwanangu. Wakamwambia Sauli, ulikuwa unatukana watu, ulikuwa unaua watumishi, twende tiptop ukahubiri. Sauli akatua mpaka tiptopu, alafu akaipiga injili, akamhubiri Kristo. Watu wanashangaa, huyu jamaa alikuwa muuaji. Ndio hivyo watu watakaposhangaa Yesu atakapobadilisha maisha yako, watasema huyu jamaa alikuwa ni mlevi, watasema huyu jamaa alikuwa ni mzinzi.
Wanasema huyu jamaa alikuwa ni mchawi, amefanikiwa kwenye biashara, lakini ana machuma ulete. Watasema hiyo yote, lakini wewe unagonga injili. Yesu amekubadilisha, unagonga tu injili. Ukiwaona wanakusikitikia, wewe unapiga ngoma moja, unawaimbia tu, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburu. Wakati wao wanakuonea huruma, wanasema mwanetu amepotea, mwanetu, wanasema mwanetu amepoteza, hana akili timamu. Kumbe anajua Yesu amembadilisha. Alikuwa hawezi kuacha bangi, lakini tangu ameokoka bangi ameiacha. Alikuwa hawezi kuacha kujichua au kupiga punyeto, wataalamu wanasema, lakini tangu ameokoka ameachana na punyeto, ameacha kujichua. Tangu ameokoka ameacha umalaya. Alikuwa anamtega bosi yule binti, lakini tangu ameokoka yeye mwenyewe anajua sitaki uzinzi tena, sitatega mme wa mtu tena. Atajua ya kwamba ninapaswa kuwa na mme wangu. Alikuwa anatoa mimba, atasema sitoi tena. Alikuwa ni shoga, ataacha ushoga.